Mapenzi kwani umri?
Mapenzi so umri bana, mapenzi pesa au mapenzi ufundi.
Vyote vitaja wewe.
Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida bana, sisi ni kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea town. Leo bana tumemsogeza mrembo. Ukimuona ni mrembo na ni mtoto kweli anaita. Huyu mtoto ana balaa town na amekuwa akikimbiza sana. Wanyamwezi wengi beki azikabi kwa sababu ya uzuri aliokuwepo nao. Sasa leo nimemsogeza tupige story kibao kwa sababu yuko na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Tutazungumzia kuhusu karia yake, mahusiano yake, maka amekuwa akihusishwa na mahusiano na artist kibao, like alikuwa na mahusiano na Marioo, kina Diamond Platnumz, ugomvi wake na Zuchu na vitu vya namna hiyo. Cha kufanya wewe fuatilia interview mpaka mwisho ili uweze kuona mitikasi yote inaongelewa humu na inajibiwa. Zinduna, mambo ni aje?
Poa tu.
OG, mbona kama loki
OG. Hamna, kawaida tu.
au weekend ilikuwa ndefu kidogo?
Hamna. Sijafanya weekend yoyote mimi. Nipo tu nyumbani.
Vitu havijakuwa vingi kwenye weekend, maana naona kama mtu fulani ambaye una uchovu hivi, like kwa watu wazima washaelewa kwamba kulikuwa na jambo gani ambalo linakupa uchovu wa namna hii.
Hamna, kazi tu bwana.
Kazi zimekuwa zikifanyika eh?
Yeah.
Na zinaenda mjini.
Zinaenda sana.
Zinduna bana, tuna stori nyingi sana ambazo leo watazamaji wetu wanahitaji kujua. Kuna vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivisikia vikiendelea kwako wewe. So far kazi unapiga na umesema kazi zinaenda. Tunataka tujue kwamba katika utendaji wako wa kazi ni namna gani ambavyo umekuwa ukiona labda ulipotoka na ulipo sasa hivi kazi zinaenda kweli tofauti na vile ulivyoanza.
Kwa sababu mabadiliko yako mengi. Naonekana sana. Watu wananishangaa sana.
Watu wanakushangaa kwa namna gani?
Kwa namna ambavyo wanavyoniona kwenye mitandao.
Uhisi kwamba wanakushangaa kwa skendo ambazo zimekuwa zikiendelea juu yako mitandaoni?
Sijajua kwa sababu labda pengine hizo skendo bado hazijawafikia.
No, yani ukipita sehemu ukaona watu wanakushangaa, huwa uogopi na kushtuka kwamba huyu kakutana na lile tukio nini? Unajua mahusiano yenu watu wanaposti sana, na mtu anaweza akawa anaposti afu anafanya wewe usione labda vitu vya namna hiyo, alafu au anavizia kwa sababu ni watu ambao mnakuwepo nao, anajua leo Matilda yuko busy ingii mtandaoni, afu anakutupia pale Insta story. Kwa hiyo watu wanavoona labda huyu ndo alipostiwa na mtu fulani, uhisi kama ni vitu vya namna hiyo ndo vinafanya wakushangae.
Hapana, yani nahisigi labda kwa sababu ya kazi, ila hivyo vingine bado sikufikiria bado.
Ukizingatia kwa umri wako na hata comments ambazo nimekuwa nikiziona mtandaoni na watu ambao umekuwa ukihusishwa nao katika mahusiano, watu kidogo kama wao wana complain, mbona kama mtoto mdogo huyu afu yuko na mtu fulani. Kwako wewe ukikutana na vitu vya namna hiyo huwa vinakukata au unavichukulia vipi?
Havinikati na vipuuzia tu, mapenzi kwani umri?
Mapenzi so umri bana, mapenzi pesa au mapenzi ufundi.
Vyote vitaja wewe.
Hapa juzi kati bana kumekuwa na story fulani zinaendelea. Na katika ile uzinduzi wa album ya Marioo kuna story ziliongelewa na wewe pia ulihusishwa kwamba miongoni mwa watu ambao walitarajiwa kuonekana pale Mlimani City ni wewe, kwa sababu ni mtu ambaye unamkubali sana Marioo na kuna vitu vilikuwa vikiendelea kati ya wewe na Marioo huko DMC na vitu kama hivyo, na ikaenda viral zaidi kwamba mpaka Mimi Mars hajaonekana pale kwa sababu ana vitu ambavyo anahisi wewe vinaendelea na bwana Marioo. Unaweza ukaliongelea vipi hilo?
Kweli, lakini mimi sijajua kama kweli huyo Mimi Mars anafikia vitu kama hivyo. Lakini ni kweli nilikuwepo.
Ulijisikia vipi baada ya kuona watu wameitikia kiasi kile, warembo karibia warembo wote wa mjini ujue walihudhuria ile event eh? Na wewe ukiwa ni mtu ambaye unampenda sana bwana Marioo, unavyoona anashobokewa na warembo wa town vile, ilikuwa inakuweka katika hali gani?
Hali mbaya. Kwa sababu mtu vitu unavyovitarajia afu ukakute wenzio zaidi yako kule, inakuuma.
Unapokuwa una DM, kwa sababu umekuwa ukisema nao endezeni kwamba haipiti siku ya DM Marioo kwa jinsi unavyomkubali, ile rate ya yeye kujibu hizo DMs na nini, jinsi anavyokuwa active kwako, unakuwa unaiona imekaa katika engo ipi?
Amekaa kwenye engo nzuri kwa sababu
Yaani ni mtu ambaye ana value kweli kile unachokifanya wewe, au ni anaona kama wewe unatia shobo sana afa anakuvimbia hivi kama wewe unavyowavimbia wengine?
Hamna vimbi sana, kawaida tu. Yupo normal na ananipa ushirikiano.
Anatoa ushirikiano wa kutosha.
Yeah.
Hivi ikitokea Zinduna, yani mshikaji ana mnasemaga mna lugha yenu watoto wa kike, watoto wa mjini mnasema anakaa kifuani masaa mawili, alafu bado ana mizuka ya kuendelea raundi inayofuata, alafu kaacha 5,000 kaondoka baada ya kumaliza mchakato huo, alafu katokea mjuba mdingi fulani viuno viwili tu sekunde 18 wazungu wale, alafu kaacha kilo katembea. Ni nani atabaki kwenye memori yako?
Mi jamani, sina cha ukijibu. Mimi sijui hayo mambo, bado sijajanikuta hayo. Haya, huyo wa mdingi mwenye 150,000.
Kwa hiyo kinachomata ni pesa, sio ufundi. Ufundi watu wapeleke VETA.
Ndio.
Kulikuwa na sekeseke fulani hivi tulikutana nalo juzi kati hapa. Inaonekana Zinduna ni binti fulani ambaye anaiva sana kwa mastaa, yani mwanaume akiwa na jina, akiwa mtu fulani hivi, akiongeleka, unakolea sana kwa watu wao. Ndio maana unajikuta unaingia katika mtafaruku na masista du kibao. Interest zako kwa Diamond Platnumz ziko vipi?
Niko vizuri.
Yani inaonekana kama ni mtu ambaye pia una nadhani utakuwa ushanielewa. Yani ni mtu ambaye pia unamtolea jicho kwenye dua zako yupo, yani unatamani kwamba kesho kesho kutwa kama simu ya Chibu inaingia mimi naishi naye. Ikoje hii?
Hey, iko poa na ni kweli.
Ina maana vijana ambao hawana majina, vijana ambao sio brand mjini hapa, kwa Zinduna hawana nafasi eh?
Wanazo bwana, lakini chache.
Yaani nafasi zao ni chache, hawezi wakajikompea na kina Diamond Platnumz.
Ndio.
Ulishawahi kutofautiana na Zuchu eh?
Kwa hiyo unaniuliza hivyo?
Kuna siku moja bana, kuna kitu kilitokea. Mimi ambaye naelewa kwamba Zinduna beki azikabi kwa Diamond Platnumz na vitu kama hiyo nilielewa, lakini katika uwanja wa comments na vitu kama hivyo watu walibaki wana maswali, yani kila mtu ana swali lake. Sasa nisingeweza kuwa napita kwa kila mmoja naanza kumuelewesha bana hivi iko hivi. Kuna siku Zuchu alitupia picha yako pale kwenye Insta story, alafu akaisindikiza na caption fulani ya maneno ambayo aliandika kwamba acha kujiseksisha kwa waume za watu. Ile ililasti kama lisali moja afu akaiondoa. Sijui ulikutana nayo?
Ndio nilikutana nayo.
Watu walikutagi sana.
Ndio.
Hivi ilikuwa ni dedication ya namna gani au ni ujumbe upi ambao alikuwa anaufikisha kwako kwa ile post aliyoiweka Zuchu?
Yaani mimi kiukweli sijui alikuwa anaongelea mafumbo au alikuwa anataka tushambane, sijui, ila mimi niliachana naye.
Inasemekana aliona kuna video ambayo wewe ulikuwa umevaa wanasema kitopu ukawa umeituma kwa Diamond Platnumz. Sasa kwa jinsi ambavyo Mondi na Zuchu wamekolea katika mahusiano, hakuna kitu ambacho Mondi anamficha Zuchu. Mondi katika ukagua kagua simu ya Chibu akakutana na ile ndo akaichukua hiyo picha, nini kama ali screenshot, kwa sababu wewe ulikuwa umetuma video lakini yeye ali screenshot ikawa kama picha. Mario, umewahi kumtumia hivyo?
Sijawahi, ila na mpango.
Una mpango wa kutuma?
Yeah. Sifikiriagi sana, maana labda watu wa karibu wengine tu, lakini wazazi wangu mimi hawafuatiliagi sana mambo ya mtandaoni.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya afu kikakuletea noma kidogo katika familia, kwa wazazi, afu ukajutia kwamba kwa nini nimefanya hichi?
Bado kijatokea.
Hujawahi kufanya jambo lolote?
Yeah.
Hivi tunavesha mitungi kidogo tunautwika afu mbwi?
Hapana, mimi situmii pombe.
Mbona unakuwaga unachangamka sana? Kuna baadhi ya moment unakuwa umechangamka sana hivi. Ile unakuwaga unatumia kitu gani unachangamka vile?
Hamna, yani situmii kitu chochote. Yani kama hizo pombe ndo situmii, situmii kilevi cha chochote cha sigara situmii, wala bangi situmii.
Shoga yako wa karibu, rafiki yako wa karibu ana tabia za aina gani?
Mimi sina marafiki wenye tabia za ajabu.
Sijasema tabia za ajabu, nimeuliza rafiki yako wa karibu ana tabia za aina gani?
Kwanza sina rafiki.
Kwa sababu wewe ni mzuri sana, kwa hiyo unawatenga wale marafiki, yani mabinti wenzio unaona hawana profile, hawana status ya kuwa karibu na wewe, au inakuwa vipi? Yani unakaa vipi? Huna rafiki, huna mtu ambaye unaweza ukashare naye moment?
Hapana. Nishawahi kuwa na rafiki na nishawahi kuwa na marafiki. Alafu nikaona haina faida yoyote. Kwa hiyo nikaachana nayo na ndo sitaki tena.
Sio kwamba baada ya kuanza kupata fame, baada ya kuanza kuwa maarufu, uko karibu na watu maarufu na nini, simu zinakuwa nyingi, watu nao kuwa nao karibu ni watu wenye majina mjini. Kwa hiyo ukaona hawa marafiki nilotoka nao kule chini wale hawanambii kitu, sio hadhi yangu tena, ukawatupilia mbali.
Hapana, mimi marafiki nimeachana nao tangu niko form 3.
Ni kitu gani ambacho kilifanyika labda kikakudisappoint hadi ukaamua kuwapunguza hivi?
Mimi sipendi eka eka. Umbea umbea sipendi, maneno maneno pia sipendi. Kwa hiyo mimi hivyo ndio vitu ambavyo vimenishinda kwa marafiki.
Mtu akiona age yako, yani ni mtoto kabisa, yani kama ni saa tunaweza kusema ndo saa 11 ila alfajiri, yani unajua zile kuna wale wadingi wale ambao pesa ipo ya kutosha, walishastaafu huko, wana mafao na nini, yani hela ni ya kutosha. Hivi akitokea ambao wanaitwa madanga wale au daddies wale, yani wanakuonga range kwao sio shida, alafu anakwambia mimi sitaki uniweke public, yani na familia yangu na nini, kwa hiyo kwa kiongozi mzito serikalini sitakiwi kuchafua image yangu. Mimi nitakupa kila unachokitaka, lakini sitaki ujitambulishe popote kwamba tuna mahusiano. Hivi unaweza kuwa kwenye mahusiano ya aina hiyo kwamba mtu usitambe naye sehemu yoyote, we uwe tu ni kama kidumu hivi wanaitaga, yani unakuwa yeye ana share moments na familia yake, akiamua kuposti anaposti familia yake, mke wake na nini, kila kitu, anatoka dina na mke wake, wewe anakuficha kama bangi. Uko tayari kuwa katika mahusiano ya kama bangi?
Ya nini sasa, nina ubaya gani mpaka nijifiche kiasi hicho? Si bora nitafute ya kwangu peke yangu.
Unachokiangalia wewe kwenye kudate ni pesa au ni mtu ambaye yuko huru kuku expose kwa jamii?
Kwanza nikiachana na pesa, napenda mtu ambaye aniache niwe huru.
Yaani yeye akuache wewe uwe huru kwa maana ya kufanya mambo yako, kujiachia, kwenda club, vitu kama hivyo, au awe tayari kutamba na wewe, akupostia, akufanye vipi? Wewe unataka mtu wa aina gani? Na tunajua ni vigumu kukutana na mtu ambaye full package, yani ana vitu vyote. Akiwa na pesa utakuta ambaye alishajitafuta ana familia. Ukikuta ni msela bado hana familia, ina maana pesa yake kidogo ni mazoezi. Kipi ambacho wewe unaona kwako bora kati ya hivyo viwili?
Bora ambaye ananiposti lakini ananiacha tu na kuwa uhuru na mambo mengine.
Kwa pesa sio mchongo sana kwako.
Yeah.
Lakini kwa nini unakuwa unajisogeza sana kwa watu wenye majina ambao wana pesa? Kwa sababu tunaamini mtu ambaye ana jina ndo ana pesa, na hujisogezi mtaani kule. Kuna washikaji zetu wako mtaani huko, yani akiamka asubuhi ana jelo tu mfukoni, anaanza kufikiria hii jelo nichukue bando niende kwa mama ntilie nikapate chai, au nisubirie mchana nikanunue ukoko kwa mama ntilie. Yani anakaa kama lisaa zima hivi anafikiria ile jelo ataifanya kitu gani. Wapo huko, afu hao ukitaka uchati naye kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 11 ya kesho tena nyingine, yuko tayari kwa sababu ana mtikasi. Na wewe unataka mtu ambaye yuko huru, ana muda wa kutosha, si uwe na hao sasa.
Kwa kweli hapo hata sina la kujibu.
Pazito.
Pazito, lakini mimi nataka hao wenye majina.
Zinduna bana, mtu akikuona tu kwa ulivyo, sio kwa ubaya, lakini kwa maisha ya sasa hivi yalivyo, yani mtu akikuona tu jinsi unavyong'aa, lazima tu kwenye perception zake anaweka kwamba mdada wa mjini yule, wadangaji wale, ndio maana anang'aa vile. Hivi hukutanagi na vitu vya namna hiyo labda mtandaoni, au umekutana tu na mtu akakuchukulia kwamba ndo wale wale wadangaji wa mitandaoni? Wewe hujawahi kukutana na hiyo situation?
Sijawahi kukutana nayo.
Ukikutana nayo unaweza ukamjibu kitu gani mtu wa namna hiyo?
Mjinga simpi cheo, mimi namwacha, siwezi kumjibu.
Kuna wale jamaa wanasemaga money talks, yani wao wana muda wa kutafuta pesa tu, afu hawana muda wa kutafuta mambo mengine. Kwa mfano eti apoteze time yake kukupetipeti, kukubembeleza kuhusu mahusiano, wao hawana muda.
Wanajiita wazee wa one night. Yaani ametenga kibunda chake, ameenda tu kwenye account, amedraw afu anakucheki. Oya, kuna 300,000 hapa, mimi nakutaka usiku wa leo. Hivi unaweza ukamwambia neno gani mwanaume wa namna hiyo?
Yaani mimi kwanza labda anipigie afu nisimjue nani. Lakini akituma message kabisa siwezi kumjibu.
What if hajataka mambo yawe mengi? Yaani wewe umeshika simu yako mara unaona kitambulisho rejea. Sio. Airtel Money pale kuna kilo imeingia. Ni laki hiyo, mtu anakuambia bana hiyo ya usafiri, njoo sehemu fulani nina story na wewe. Hivi hutompa tension mwanaume wa namna hiyo?
Hai. Hela yake kaituma mwenyewe sijaiomba, nachukua na yeye mwenyewe simjibu.
Hivi umewahi kula nauli ya mwanaume afu usitokee kwenye eneo la tukio?
Sijawahi bwana.
Kizinga kikubwa ambacho umewahi kumpiga mwanaume ni bei gani?
Hela nyingi tu milioni.
Huyo ulikuwa ni yani simaanishi mpenzi wako kuchukua mahitaji kwa mpenzi wako. Yani kizinga like umekutana na msela hivi rodi nini, mtu kajifanya bisho, amekutaka, ameshoboka, amechukua namba. Alafu wewe ukafika tu maskani ila anakucheki tu, hey, mimi fulani, alafu ukapiga kizinga pasipata kuingia kwenye mahusiano naye. Ni bei gani?
Hiyo haijawahi kunikuta.
Kwa hiyo wewe sio mtu wa vizinga.
Siwezi kwanza.
Sasa unaishishije mjini hivi? Yaani nani yuko nyuma yako ambaye anafanya maajabu yote haya? Kwa sababu kila tukikutana wewe ni OG, yani upo on point. Hivi vitu vina happen vipi kama upigi mizinga? Na tunajua madada wa mjini wanapendeza kupitia vizinga hivi.
Haya, mimi najiamini hivyo hivyo. Na ninapata hivyo hivyo bila hata vizinga. Kuna mambo mengi sasa hivi tunafanya watu.
Ukiachilia movies unazofanya, uigizaji na vitu vya namna hiyo, ni kitu gani chengine ambacho unafanya kinakuingizia mtonyo hivi?
Nasuka watu.
Unasuka Una ofisi eh?
Yeah. Ndio.
Ulifungua mwenyewe au alikufungulia jamaa?
Mama yangu.
Huwa mnapitia hivyo, huwa mnasema